RTV.
Heshimu Mungu, naomba kila mmoja usimame tafadhali. Kila mmoja naomba usimame na shughuli nyingi zisimame, kwa sababu tunamheshimu yule aliyetujenga na wakati wa kutubomoa anatubomoa, na yule ambaye aliruhusu tuje duniani kwa makusudi maalum na tufanye kazi anayoihitaji. Tukimaliza kazi yetu anaturudisha kwake ili tuendelee kumsifu na tuendelee kutambua uwepo wake hapa duniani. Mpendwa waombolezaji, kabla maisha ya mwanadamu ni mafupi mno na wakati mwingine yamejaa mateso, lakini kikubwa kizuri, uhusiano wao katika Bwana. Kwa hiyo kama na wewe umefika mahali hapa, chunguza uhusiano wako na Mungu ukoje. Tufanye vitu vingine vyote, it's okay, lakini tuhakikishe tuna muda na Mungu kwa sababu maisha yetu yana kikomo. Kwa kusema hivyo basi, kama inakuruhusu kufunika macho, funika macho alafu niseme neno la maombi. Mwaka 1973 wakati Gardner amepokelewa na watu wachache kwenye familia yake, walifurahi na walijua kuna mtoto wa kiume amezaliwa kwenye familia. Alikuja kimya kimya, lakini Gardner leo unaondoka kwa kelele kubwa sana, kwa sababu umefanya kile kitu ulichotakiwa kukifanya ukiwa duniani. Tuko hapa siku ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Itaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba palikuwepo na mtu mmoja kijana anaitwa Gardner alifanya kazi kwa weledi na alipomaliza kazi alilala. Na tuko hapa kwa ajili ya kusema asante kwa maisha ya kwake na kuweza kusherehekea alichokifanya. Bwana Yesu, wewe ndiye mjenzi na wewe ndiye mbomozi. Asante kwa sababu umetuambia katika Wathesalonike wa pili sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni katika kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Mioyo yetu imesononeka, hisia zetu zimejawa na simanzi, lakini tunakushukuru kwa sababu ulitupa Gardner. Tumecheka naye, tumefurahi naye, tumekula naye, tumefanya naye kazi vizuri. Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakabidhi kila kitakachoendelea mahali hapa, speeches, nyimbo na vitu vyote Bwana, katika mikono yako. Utusaidie tumalize salama, wakati tukikumbuka na sisi tu wapitaji katika dunia hii. Nikiomba haya na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Naomba kusoma kwenu wasifu wa mpendwa wetu Gardner Gabriel Habash. Gardner kama alivyozungumza hapo awali Harris Kapiga, alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 1973 akiwa ni mtoto wa pili kati ya tano wa mzee Gabriel Habash pamoja na late Clementina Habash. Gardner alipata sakramenti zote za Kikristu kwa utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto Karin pamoja na mjukuu Caleb. Wote hawa walipata neema ya kulelewa na Gardner kwa upendo mkubwa sana. Katika maisha yake alikuwa na taaluma mbalimbali, lakini yeye alikuwa mhasibu kitaaluma, lakini kutokana na kipaji chake kikubwa alichokuwa nacho katika tasnia ya habari na utangazaji, aliiendeleza ndoto hii katika kuwa mtangazaji chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali za kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms mbalimbali ikiwemo Naweza na Sitetereki. Hizi zote zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Gardner alikuwa mwaminifu, alikuwa na upendo mkubwa, alikuwa na umahiri na commitment ya kazi yake ilimfanya ajulikane sana na apendwe kuwa na rafiki wengi mpaka sasa hivi umauti ulipomfikia.
Umahiri wake huu katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini, wetu Gardner maridhawa iliyojaa mamlaka ilimvutia kila mtu, na alipenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyovifanyia kazi. Tunaweza kunukuu wachache ambao waliweza kutoa taarifa fupi ambazo ziliweza kumsifu Gardner. Nitataja wachache, mtanisamehe kwa sababu sikuweza kupata zote, lakini tukikumbuka Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alisema Gardner amekuwa kaka na rafiki wa wengi na mmoja wa watangazaji mzuri mno kuwahi kufanya shughuli hiyo katika kizazi chetu. Lakini Mheshimiwa Jokate naye alisema alitoa pole kwa familia nzima ya Clouds FM kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri kwenye tasnia ya habari na utangazaji. Pole sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Bosi wake Kusaga naye alisema kwa huzuni kubwa, tumempoteza mmoja na rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Kipaji, uwezo na sauti ya Gardner vilipendwa sana na watoto wake Kusaga, na alikuwa pia rafiki mkubwa kwa Kusaga pamoja na mke wake, na kamwe Gardner hakuwahi kumuita Kusaga boss. Walikuwa ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na walicheka sana. Majizo naye wa EFM anasema wanatambua na wanathamini mchango mkubwa wa Gardner katika tasnia hii ya habari na utangazaji, lakini kwao katika miaka 10 ya EFM amekuwa na mchango mkubwa sana kipindi kile akiendesha kipindi kile cha Ubaoni. Sisi kipekee kama familia tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa na Gardner, na jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake. Pamoja na utumishi katika jamii ya Watanzania ulikuwa ndani ya mpendwa wetu Gardner. Katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake, ambapo alipenda wasionewe ila waweze kuwa wanajaliwa sana, na alisisitiza kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio ili kuweza kufikia malengo watu ambao wamejiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu walikuwa wanakuja kutafuta msaada au kutafuta maisha hapa mjini, na aliweza kuunganisha watu wengi ambao pia aliwasaidia. Lakini pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama ya kwake. Kwa kweli sisi kama wadogo zake na ndugu zake tulifaidi sana msaada wa kifedha aliyokuwa anatupatia, especially pale mambo yalipokuwa yanakwama kabisa. Wakati mwingine alikuwa anasaidia kama vile anatoa mkopo ili urejeshe baadaye, lakini akiona bidii zako na kujituma kwako, wakati mwingine ule mkopo aliufuta kabisa. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo, ila sisi kama ndugu na jamaa zake tunamtambua kama msaada, destiny helper kwetu na anayejituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu Gardner, ila itoshe kusema jina la Bwana yetu Yesu Kristo lisifiwe kwa maisha ya Gardner. Mimi ni mdogo wake Celine, Dr. Celine Mandaro. Thank you.
Kushirikiana na Clouds na wamekuwa collaboration nzuri pamoja na Clouds. Kwa hiyo RG, naomba niwashukuru kwa njia ya pekee pia. Hospitali ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute ndio alimpokea pale na mpaka mauti unampata pale. Tunawashukuru sana uongozi wa Jakaya, especially Dr. Kisenge mkurugenzi, Dr. Smith ambaye alihangaika naye mpaka umauti unamkuta. Lakini kwa shukrani za pekee kwa kaka yetu Hamisi Kimoroko. Hamisi ndio alianza kuona hali yake ilikuwa inaanza kubadilika na ndiye alihangaika kumpeleka hospitali na alifuatilia maendeleo yake mpaka hapo mauti ulipomkuta. Kwa hiyo Hamisi, tunakushukuru sana na familia Habash tunakushukuru sana. Pia Gardner kule Rombo, tunaomba muendelee kusimama nasi mpaka hapo tutakapomaliza msiba. Pia namshukuru mkurugenzi wa ATC na shirika la ndege kwa kuweza
Sina minyororo, niko huru, walinisiriba, Bwana umenitakatisha, na kwenye safina yako nitakata siti ya mbele, na mimi ni VIP Baba, maana nimekusiba, nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, niimbe na zaburi, Bwana nitetee, nikuimbie.
Ayele Masia, ayele Papa na Gode. Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo. Walipopanga kifo, ukavuma zaidi ya upepo. Wanauliza siri ni nini? Wanauliza nguvu ni nini? Nguvu zangu ni wewe na siri yangu ni wewe. Na kwenye safina yake amekata siti ya mbele, sababu kada ni VIP naye, maana amemtii. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, niimbe na zaburi, Bwana nitetee. Tumwimbie Bwana mfalme wa mbinguni, tuimbe na zaburi, Bwana mtetee. Ayele Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni, Bwana nitetee. Tumwimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni, Bwana nitetee. Ayele Jesus, ayele Masia, ayele Papa na Gode. Gana, ayele Gana, ayele Jebosh, ayele Kapteni Enda, ayele Jesus, ayele Masi, ayele Papa na Gode. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Uniongoze kwa huruma zako,
Pole Watanzania wote, wasikilizaji wote wa redio wote, ndugu jamaa na marafiki, familia ya Gardner G Habash, watangazaji wa Clouds FM na wadau mbalimbali, poleni sana. Msiba huu sio wenu nyinyi, ni msiba wa Watanzania wote pamoja nami. Lakini napenda niseme, wakati tunajitafakari katika msiba huu wa Gardner G Habash, tujitafakari kama na wewe hapo ulipo unaweza kuzikwa au kukimbiliwa na watu kama hawa. Gardner alitengeneza maisha yake. Hakuwa mkubwa sana, hakuwa mdogo sana, lakini alikuwa kimbilio la watu. Na ndio maana kila section hapa unaambiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, unaambiwa kwenye precision, unaambiwa kwenye mpira. Ndio maana ya kuishi na watu vizuri. Jitafakari wewe uliokuwepo hapa. Sisi ukidondoka leo tutakuja au umevimbiwa na kile ambacho Mungu amekupa kwa muda? Gardner hajawahi kuvimbiwa na kauli, alikuwa anaongea vizuri, na ndio maana sisi na wenzetu hapa kina Kimbau na nani tuliposikia msiba wa ndugu zetu au wa kaka yetu au wa rafiki yetu, tukasema haiwezekani, tutaanza hapa mpaka Rombo tutafika. Lakini tukajikuna pale panapostahili, tukasema Gardner sio mtu wa chini chini hivi, Gardner ni mtu wa anga, lazima apae na anga. Nimshukuru Matindi na wadau wengine wote tulipowakimbilia na kugonga hodi na kamati ya Clouds FM kwa kutupokea. Lakini mwisho kabisa ni waombe wasanii wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hapa hakuna anayejua kesho. Kifo kipo karibu na wewe dakika yoyote, saa yoyote. Tuishi vizuri na watu, tujenge mahusiano mema na tushirikiane kwa kila jambo na kukimbiliana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na Mungu amweke mahali pema GGGG Habash. Tumpigie makofi Gardner G Habash kwa pamoja. Asante.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza, nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, atafanya awezalo, kwani dunia ni yake, hakuna shindwalo. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, atafanya awezalo, kwani dunia ni yake, hakuna shindwalo. Kazi yake Mola.
Eh baba, eh baba. RIP Brother G. Eh baba,
Captain. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, atafanya awezalo, kwani dunia ni yake, hakuna shindwalo. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, atafanya awezalo, kwani dunia ni yake, hakuna shindwalo.
Eh baba.
Eh baba.
Fanya hivi kumwenzi Brother G, Brother Gardner. Endelea kupumzika kwa amani brother yetu. Thank you.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa kweli kama Mandojo na Domokaya tuna historia kubwa sana na blaza yetu Captain G Habash. Kutokana na kazi yetu ya muziki tulivyofika Dar es Salaam tuliletwa na Majani P-Funk, lakini kiukweli kutokana na hali halisi ya kipindi kile ratiba zilikuwa zimejaa sana pale Bongo Records, na Captain aliliona hili kwa sababu kiukweli
Kama ambavyo unaona pia ndugu zetu wamefika hapo. Habari yako
Bana kweli.
brother Mwijaku?
Siwezi kuongea mbele ya kakaangu. Siwezi kuongea mbele ya kakaangu. Aongea nao wao. Wewe wakuu, mimi nitakuwa nimekosa heshima.
Sasa inabidi uanze naye.
Siwezi. Hapana, wewe watu wazito hawa.
Watu wazito sasa. Watu wazito wakati wewe umekuja kwenye msiba.
Mimi siwezi kuongea, huyu yupo. Mpaka nimalize mazungumzo nao ndo baadaye.
Twende kwanza ukapate chochote.
Ngoja nimalize.
Yes bana, nimekutana pia na ndugu yangu Baisa Mr Blue Mzee Nyani. Kwanza pole na msiba ndugu yangu.
Ishapoa.
Leo ni siku ambayo tunakuja kuaga mwili wa ndugu yetu.
Tunaenda kumpumzisha. Kitu gani ambacho una kumbukumbu nacho zaidi kupitia kwa Gardner?
Yeah. Gardner mimi nakumbuka mengi kwa sababu alikuwa kama kaka yangu, amenisaidia mambo mengi. Albamu yangu ya pili ameisimamia yeye, amenifundisha vitu vingi, ni mtu wa kwanza mimi kunifanya nimiliki gari. Kwa hiyo mengi nimefanya naye, ni brother, ndugu, baba. Yani da, sina cha kuongea yani, zaidi ya kumwombea tu Mungu ampokee.
Okay. Kuna vitu vingi sana amevifanya kupitia habari, lakini kuna gepo ambalo ameliacha. Una kitu gani ambacho unatuhusia hususan ambao sisi tupo kwenye tasnia hii pia ambao yeye yupo?
Au upendo, unatakiwa uwe na upendo kama yeye alivyofanya, kusaidia watu, kwa sababu amesaidia watu wengi. Na kingine nafikiri ni kuwapa watu nafasi, kwa sababu mimi Gardner namjua kuna watu wengi amewapa nafasi. Nimeona wakija wakiwa wachanga, anawaelekeza mpaka wanafika katika level na yao kuwa watangazaji wengine. Kwa hiyo na nyie mjifunze hicho, sio unapokuwa kwenye nafasi utaki wenzio waje, yeye hakuwa na hiyo.
Vipi tunaondoka kwenye msiba?
Inshallah kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Lakini pia tofauti na hicho, wasanii wengine kuna watu ambao hawajafika hapa, lakini ni jambo la wote hili. Una kitu gani cha kuambia?
Wafike, muda bado upo, tuje tumuhifadhi ndugu yetu, kwa sababu hii safari sio ya kwake peke yake, ya watu wote. Na ukishaondoka unahitaji watu waje wakupumzishe. Kwa hiyo ili na wewe upumzishwe, njoo na wewe upumzishe watu. Vitu kama hivyo mkubwa.
Kauli nzuri ambazo binadamu tunatembea nazo, tunasema kwamba fanya mazuri ili na wewe upumzishwe vizuri. Amefanya mazuri mengi, lakini pia kuna wengine ambao tupo tunaenda njia moja. Kauli kama hizi, kuna kitu gani ambacho huwa unajifunza?
Najifunza anachosema ni sahihi kwamba mazuri, ukifanya mazuri basi utavuna mazuri. Ukifanya mabaya tegemea kula mabaya. Very simple.
Okay. Bwana, pia labda nataka kujua kwa upande wako kutokana na hichi ambacho kinaendelea hapa siku ya leo, watu ambao wapo manyumbani na sehemu nyingine, cha mwisho kabisa cha kuambia.
Cha kuambia kwamba tuombeane, tupendane, tushirikiane. Maisha ni mafupi sana. Hicho tu.
Okay, shukrani sana.
Shukrani.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tumekutana pia na Madii kwenye msiba wa ndugu yetu Gardner. My brother, pole kwanza kwa msiba.
Hamna noma, asante sana. Nawe pole pia.
Asante sana. Ndugu yetu ametutoka, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amevifanya kwenye tasnia yetu hii. Kitu gani unakumbukumbu nacho zaidi?
Kumbukumbu ni kuilea Bongo Flava, kumbukumbu ni kuilea Bongo Flava namna ambavyo imetoka mpaka ilipo. Unajua zamani kama utatajwa jina lako kwenye kipindi na Gardner G Habash, aidha akacheza wimbo wako then kakuzungumzia, aidha akacheza tu kwenye kipindi chake, na hata kama hajakuzungumzia basi wewe umetoka. So hiyo ndo kitu ambacho alikuwa nacho yule bwana, na ni watangazaji wachache sana ambao tuko nao hapa nyumbani wapo kwenye karama ya namna hiyo. Yes, kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana kwenye muziki wetu, jembe kabisa, kapteni wa game. Yeah.
Kuna moment nyingi sana ambazo ulishawahi kufanya naye. Moment gani ambayo inakujia kichwani hasa ndio linapotamkwa jina lake?
Mchizi alikuwepo mcheshi sana, kuwepo naye Tanga mwaka fulani hivi, tulikuwa tuna pale Tanga Beach pale, huwa tunasherehekea kila mwaka kwa sababu ni birthday ya mzee wetu ambaye yuko pale Tanga Beach. Kwa hiyo huwa mara nyingi sana huwa tunaalikwa na yeye huwa anaalikwa. Kama ujuavyo, Gardner amekaa sana Tanga, familia yake iko Tanga kule. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinaendelea usiku, cheza sana, tunafurahi sana, yani hivyo. Kingine yeye ndo mtu ambaye alikuwa, yeye ndo mtu wa kwanza kucheza wimbo wangu wa kazi yake Mola, kiukweli.
Kuna kauli ambayo inasema ukifanya mazuri unaondoka na mazuri yako. Tumeona leo watu wamefika hapo kwa wingi sana. Kauli kama hii wewe inakufunza kitu gani?
Kwamba
Ukifanya mazuri unaondoka na mazuri, na tumeona leo watu wengi wamefika hapa.
yeah, nafikiri hili pia ni somo Watu wengi wanatakiwa wajifunze. Unajua duniani sisi tunapita hapa. Mtu ukiifanya dunia kama nyumbani kwako kabisa na kusahau kwamba kuna watu wengine, hiyo ni tatizo sana baadaye ukiwa haupo. Natakiwa ukiwa haupo kama hivi, watu wakuzungumzie kwa yale mazuri ambayo uliwahi kuyafanya. Wenyewe huwa tunasema kuacha alama. So hili ni funzo, hii ni elimu, watu wanaendelea kuipata kwamba tunaishi lakini kuna siku tutakuwa hatupo. So ule muda ambao tutakuwa hatupo, basi tupate kuzungumziwa vizuri, tupate kufatwa na watu wengi kama hawa ambao nawaona hapa wamemfuata Gardner G. Yes.
Shukrani sana bwana ndugu yangu.
Ndugu waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kipekee kabisa nipende kuungana nanyi nyote katika kuendeleza salamu za upendo, salamu za kutoa faraja kwa familia ya Mzee Habash, lakini vile vile kwa mtoto wake Gardner, mtoto wetu Karen. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo viongozi mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wa makundi mengi, namna ambavyo mmeweza kufikisha salamu za upendo na kufungua kitabu cha Gardner G. Habash. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, sisi kama wizara tunaungana na familia katika msiba huu mkubwa kuhakikisha tunaendelea kutoa ushirikiano wetu kwa familia, lakini vile vile kuona namna tunamrejea Mungu na kumwombea ndugu yetu Gardner G. Habash kwa safari yake hii ya mwisho. Wazungumzaji wengi mmeongea vizuri, tumekumbushana tukiwa hai, na kwa kupitia maneno mbalimbali namna ambavyo tumekumbushana, sisi kama Wizara ya Habari tunatoa pole sana kwa familia, kwa binti yake Karen, lakini kwa familia ya Clouds Media Group, lakini kwa wanahabari wote nchi nzima. Yale mema ambayo yameongewa hapa juu ya Gardner, ninaamini tunayachukua, tunakwenda kuyaishi kama ambavyo ameweza kugusa wengi wetu, basi na sisi tukaendelee kugusa wengine, tukiendelea kumwenzi kaka yetu Gardner G. Habash. Kwa kuongea hayo, nipende kukupa pole Karen, lakini umesikia wengi hapa wakisema Gardner ni kaka, Gardner ni mdogo. Kwa hiyo kwa wakaka, kwa baba, una baba zako wakubwa na wadogo wengi. Nikupe faraja, usijione mpweke. Lakini kwa sisi wakina mama, una shangazi zako wengi, usiwe mpweke. Nikuombe kadiri maisha atakavyoendelea, usijifungie, karibu uweze kuwa na sisi shangazi zako, lakini na baba zako wadogo na wakubwa ambao baba yako amekutengenezea, amekuachia urithi wa watu. Watu kwenye maisha ni muhimu sana, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri na kurasa za maisha yako ziweze kwenda vizuri, ni kuwa na watu karibu kama alivyokuwa baba yako. Pole sana, raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani marehemu Gardner. Amina. Asante sana.
Ile habari ya kuniandika kila siku nakataa, na kama nilisaini mkataba na futa, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha.
Kaka yangu na Mpesa, tutambua uwepo wako pia kwa ajili ya shughuli hii. Tuko pamoja na sisi wote. Timu Jua Kali tunatambua uwepo wenu sana. Maestro tunatambua uwepo wako pia. Wapo Wanatanzania wa jiji la Dar es Salaam pia. Yuko ndugu yetu kutoka Mustafa, amesafiri all the way kutoka Zanzibar.
Mwana Tanzania, na amekuwa na shauku kuelekea Rombo, from Zanzibar to Dar, Dar to Rombo. Tunatambua pia uwepo wenu wana Tanzania kwa kazi kubwa mlioifanya. Maua Sama, tunatambua uwepo wako pia na wanamuziki wengine wa Bongo Flava ambao wameambatana pamoja siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda sawa. Kila mmoja ambaye yuko pamoja na sisi tunatambua mchango wenu.
Mbele yake, nyuma yetu. Rest in peace Captain Gardner G Habash. Bana, jana baada ya kumuaga captain wa King of Afternoon Show Gardner katika viwanja vya Leaders Club, timu ya Manara TV pamoja na timu ya Clouds tukiambatana na media zingine, tuliamua kufunga safari kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea katika wilaya ya Rombo Moshi kwa ajili ya safari yake ya mwisho ya kumpumzisha. Na hapa ambavyo unaona hii ni Himo, tuko Moshi tayari, na kama unavyoona huu ni msafara wa magari ambao utaambatana kwenda moja kwa moja katika wilaya ya Rombo Tarakea kwa ajili ya kumpumzisha Captain G Habash. Tutamkumbuka kwa vitu vingi sana ambavyo amevifanya, pia tutamkumbuka kwa inspiration ambayo ameifanya kwa vijana wengi sana. So timu ya Manara TV tutakuwa bega kwa bega na wewe kwa kuletea kila habari ambayo itakuwa inatokea huko. Mimi naitwa Kendrick, nyuma ya kamera ni Not.
Kidogo huku njia ni mbaya, njia mbaya huko, njia mbaya mbaya.
Eh? Njia imekaa hatuwezi kutoboa. Kama tutoboi niambie.
Yaani nimekwambia jishike.
Ah. Tungeiwahi ile gari ya msiba pale mwili unapoingia pale.
Na
Bana.
huyo ananinyima njia kabisa.
Hawezi kuachia.
Eh, pale pale.
Pamezibwa.
Mwili wake ndio unawasili sasa. Niombe utayari wa kuondokea mwili huo. Studio, naomba tupokee mwili.
Soma Safaricom mwanangu. Nataka nimpigie huyo asiache begi langu kwenye gari.
Pale ulipo tafadhali, ukisimama ni jambo la heri, na kama ni baba umevaa kofia, vua kofia yako tafadhali, nyosha mkono wako wa kuume, ishara ya kupokea mwili wa mpendwa wetu ndugu yetu Gardner, the Captain Gardner Habash. Mwili wake ndio huo sasa unaletwa hapa kwenye shina alikozaliwa mpendwa wetu. Naomba tafadhali, kama una nguvu usimame ili tuupokee pamoja mwili wa mpendwa wetu.
Tunaona wale ambao mpo pembeni pia mnaweza mkasogea, take a seat ukae, lakini narudia tena kwa utaratibu ambao uko hapa, kwa tenti ya kwanza ni kwa ajili ya familia wa karibu.
Pia ni kwamba tupo live kupitia Clouds TV. Kwa hiyo tutasaidiana, ndugu zetu waandishi, najua tunashirikiana kwa ukaribu sana. Kamera ambayo inatumika ya live ambayo ipo karibu na mimi niliposimama hapa, wanaomba sana mwasaidie wapate nafasi hapo katikati wakati mwili unapoingia, ili Watanzania maelfu kwa maelfu wanaofuatilia kutokea hapa Rombo waweze kujua nini kinaendelea kupitia live ya Clouds TV. Kwa hiyo tutasaidiana kidogo, mtoe nafasi ili ile view ya kule iweze.
Wakati wa Cloudzania wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho, naomba wasanii, kila ambaye anajitambua kama msanii amejumuika na sisi hapa. Najua kuna wasanii mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali za nchi, wengine nje ya nchi, kwa ajili ya kujumuika na wanafamilia kumwaga mpendwa wetu. Naomba basi wasogee kwa ajili ya kutoa heshima. Amefanya mambo mengi sana kwenye tasnia mbalimbali, kiwanda cha burudani, kuna vitu vingi amevifanya, amenyanyua wasanii wengi sana, amewapa nafasi ya kushine. Kwa hiyo tunaomba sana kwa sababu hiyo tuwape nafasi ya kipekee pia wasanii wote ambao mmefika hapa kwa ajili ya kujumuika na familia kumwaga mpendwa wetu.
Salamu kwa wewe Captain Gardner, tunakukumbuka kwa sana.
Damu ya Bwana Yesu
Sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani, Bwana Yesu naja, naja. Hivi nilivyo kiu, wewe u mtimilifu, Bwana Yesu naja, naja. Nawe hivi utanitwa nisithubutu kukawa hivi nilivyo mapenzi yame.
Mwenyezi Mungu mtakatifu, Bwana rehema, asante umetupa fursa hii kuzunguka mwili huu wa mwanangu mpendwa, tukiwa kama familia iliyotuzunguka, mashangazi zake, ndugu, marafiki na jamaa. Mungu, sisi tulimpenda sana Gardner, lakini Mwenyezi Mungu umempenda wewe zaidi. Hakuna kukata rufaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huulizwi, unapotaka wewe ndipo linapotokea. Tunakushukuru hata kwa kutupa fursa hii. Umetupa hali ya anga nzuri ya kuweza kuuaga mwili huu. Tizama umati huu, Mwenyezi Mungu umekuja kuungana na sisi. Tumewiwa, hatuna cha kusema. Tunatoa shukrani za dhati kwa media, kwa tasnia ya Clouds pamoja na wengine waliofanikisha jambo hili ili sote tuwe pamoja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki wote walioshirikiana na sisi, hata ambao hakushirikiana na sisi, wape kuona utukufu wako, wape kuona ummati huu umekusanyika hapa. Mwenyezi Mungu, hakika lazima kuna kitu ndani ya Gardner kilikuwepo. Hii ni siri unaijua wewe, si jambo la kawaida umati huu kukutanika katika uwanja huu wa shule. Ni mapenzi yako, na sisi tunajifunza kitu. Tupe kuzihesabu siku zetu, tupe maisha yaliyo bora kukunyenyekea wewe na kukutii wewe, Bwana. Asante Mwenyezi Mungu. Tunashukuru hata wale ambao walikuwa naye karibu, hata kumpeleka hospitalini. Mimi nilikuwa mbali sikuweza, lakini Mwenyezi Mungu alimpa watu waliomzunguka wakaweza. Madaktari walijitahidi, lakini Mwenyezi Mungu, bila wewe hakuna daktari mwenye uwezo. Lakini nakumbuka maneno ya Gardner aliniambia, baba, usipaniki, ukaja ukafa wewe ukaniacha mimi mgonjwa. Alinitia moyo nikajua kumbe anapona, kumbe ni siri yake Bwana. Asante Mwenyezi Mungu kwa haya yote, nakushukuru Mungu. Amina.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza.
Asante sana wa mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa kuungana na familia, of course wewe na timu yako kwa ajili ya kuja kuifariji familia ya mpendwa wetu Gardner G Habash. Tunashukuru sana.
Ndo tayari mwili unashushwa kutoka katika viwanja ambavyo Captain G Habash alikuwa anaagwa na watu wake wa nyumbani huku,
Asante
na hivyo ndivyo unaona ndivyo mwili ambavyo wa Captain G Habash unaenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele.
vijana tuliotangulia eneo la makaburi, naomba tuache nafasi. Vijana eneo la makaburi, naomba tuache nafasi, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma, tuache nafasi makaburi kwa ajili ya wanafamilia.
Mwili ndo kama huu ambavyo unavyoona. Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, baada ya mwili wa Captain G Habash kutoka katika viwanja ambavyo mwili wake ulikuwa unaagwa, sasa mwili wake umefikishwa nyumbani kwao kwa ajili ya kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Hapo ambapo unaona sasa hivi ni makaburi ya familia ambayo mama yake mzazi, babu yake pia Jabashi ni mmoja kati ya watu ambao walipumzishwa katika makaburi haya, na yeye leo ikiwa ni safari yake ya mwisho anaenda kabisa kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Manara TV tulikuwa pamoja bega kwa bega na wewe tangu mwanzo wa msiba huu unatokea mpaka leo hii ambapo Captain G Habash anaenda kupumzishwa katika makazi yake ya milele.
Asante, asante, asante DJ. Niombe turudi nyuma tuache nafasi. Naomba turudi nyuma tuache nafasi. Naomba tuwape nafasi familia waweze kupita.
461, vitabu vile vidogo, wenye vile vitabu vya zamani ni 641. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote, amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama wala.
Kufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao huu wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
nao huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
U wapi, e mauti, uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Gardner Gabriel Habash kutoka katika maisha haya. Sisi tunaweka mwili wake ardhini. Gardner, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Mkuu wa jimbo mstaafu Mchungaji Winford Mosha pamoja na mchungaji mwenyeji Osia Lema, tunawashukuru sana, na wanaweka shada lao juu ya kaburi kwa ishara ya upendo. Na asante sana baba, asante. Baada ya watoto tunaomba Lady JD usogee pia kaburini kwa ajili ya pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwana FA, lakini pamoja na Mheshimiwa mbunge kutokea pale Dodoma. Atakayefuata ni George Bantu ambaye mkurugenzi wa ATCL Engineer Matindi. Naomba ujiandae tafadhali.
Hii ni pole yetu wote kama taifa. Gardner amehudumia watu wengi sana kupitia kipaji chake na pia amekuwa mwalimu wa watu wengi sana. Sisi wengi wetu ambao tumeshika microphone hapa, kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tumekuwa inspired na Gardner katika safari yake. Gardner mimi nimeanza kumjua yeye ni mtangazaji, mimi bado nilikuwa namalizia sekondari. Nikaingia chuo, Na historia yangu mimi na yeye ilianzia, haikuanza muda mrefu toka nimemaliza chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Kwa sababu nilikuwa napenda, na mimi ndoto yangu ya kufanya kazi kwenye media ilikuwa ni kufanya kazi Clouds. Na mwaka 2004 ndo mara yangu ya kwanza mimi namuona Gardner G Habash na kuweza kumshika mkono. Ilikuwa ni dream yangu kumsogelea hata kwa namna hiyo. Na ilikuwa ni kwenye shindano la kutafuta watangazaji wa Clouds kwenye kipindi kinaitwa Afrika Bambaataa. Kwa hiyo pale walikuja Arusha, walikuwa wanapita kwenye mikoa mbalimbali, walipokuja Arusha, yeye alikuwa ni mmoja kati ya majaji. Kwa hiyo wakati mimi naenda kuonyesha skills zangu pale, yeye alikuwa ni miongoni mwa majaji na aliniona, na walishinda, walipita watu 11. Kwenye 11 bora mimi nilikuwepo, lakini kwenye tatu bora sikuwepo. Yes, lakini hata baada ya kushindana hanijui mimi, hatujawahi kukutana na wala hajawa recommended na mtu yoyote kuhusu mimi. Yeah, lakini baada ya ile mashindano nilimuita pembeni nikamwambia, brother, mimi nitaomba tu namba yako niwe nayo. Yeah, hakuniuliza mara mbili wala kuringa, akachukua namba yangu na kuanzia pale ndo nikawa na namba ya Gardner. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2004. Yes, kwa hiyo tukawa tunawasiliana, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mtu maarufu, amenizidi kila kitu, lakini alikuwa hata nikimtumia message, najua of course watu wengine wanaweza kuwa wanapata tabu kujibu message on time, lakini alikuwa hata anaweza akaja kukupigia simu baadaye, bana pole, nilishindwa kujibu on time, lakini tuko pamoja. So nilipomaliza chuo cha uandishi wa habari, nikaenda Zanzibar nikafanya kazi kidogo. Mwaka 2005 nikaanza kufanya kazi Dar, nikapata kazi kwenye redio ya dini, ambapo pale sasa ndo nikaanza kuwasiliana na Gardner. Bana bro, sasa nimeshapata kazi redioni, kwa sababu yeye alikuwa ananishauri, ananiambia bana, angalau ukipata experience kidogo na nini itakuwa fresh. Kwa hiyo nilipoanza kufanya kazi kwenye redio ya dini mwaka 2005 mpaka 2008, huwezi amini, yani Gardner ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu, kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye all the time, na alikuwa ananiambia leta demo, leta demo. Demo ni unajirekodi sauti ukiwa unatangaza unampelekea. So Gardner mpaka mwishoni alikuwa ameshachukua demo zangu sio chini ya 6 katika kipindi cha miaka 3. Na alikuwa nikimsikiliza kwenye jahazi, namwambia bro nakusikiliza, atanirusha hewani kidogo. Lakini baadaye baada ya kumpelekea demo akaniambia uko vizuri sana mdogo wangu, uko vizuri, utatoboa tu. Usiwe na haraka, usiwe na pupa, hamna shida, tuendelee kupambana. Kwa hiyo zile demo zangu mimi nilizokuwa nampa, yeye ndo alikuwa anaipeleka Clouds. Na nilianza kumpa demo zangu Gardner baada pia ya kwenda Clouds mimi mwenyewe kwenda kumuona. Wakati huo alikuwepo HR mmoja. At that time nilikuwa mdogo. Kwa hiyo alivyoniona mdogo akasema bwana hapana, wewe unabidi urudi shule. Alinikatisha tamaa kinoma yani. Unajua zile unaomba kazi na unaomba kazi, unaomba kazi, unaomba nafasi ya kujifunza. You know, wewe ni mdogo sana, inabidi urudi shule. Ile iliniumiza sana. So Gardner nilipoanza kumpa zile demo, akawa anazipeleka moja kwa moja kwa Ruge. Na kusema kweli Gardner amenipambania sana. Ni kakaangu ambaye katika makaka zangu watano ambao walinishika vizuri mkono mjini, I say Gardner alinishika mkono sana, na naweza nikamrate yeye namba 1, kwa sababu at that time mimi nilikuwa sijuani na mtu mwingine yeyote zaidi ya Gardner. Baadaye nikaja nikajuana na Godwin Gondwe, umeona, naye alinisaidia sana. Kwa hiyo Gardner alikuja akachukua demo yangu akaipeleka kwa Ruge. Ruge akaja akashusha kwa watu, akamwambia bana, mleteni huyu dogo afanyiwe kama testing. Nikaitwa, nikakutana kina Masudi Kipanya, kina Fina Mango at that time, wakaniojioji na nini, lakini sikufanikiwa kupata kazi Clouds. Lakini Gardner akaja akapambana baadaye, akaniambia sasa kwa sababu umeshindwa kupata kazi kwenye vipindi vingine, wewe anzia kwenye gospel. Kwa hiyo ile gospel track ile Jumapili akaongea na alikuwa anaisimamia brother yangu anaitwa Msama, akaongea naye. Kwa hiyo nilikuwa nianze kwenye gospel track, yani nianzie kwenye kupiga nyimbo za gospel. Lakini wiki ambayo sasa napata kazi Clouds, Gardner amenisaidia kwamba nianze kwenye gospel track, ndio ni wiki ambayo nimeitwa ITV Radio 1. Wakaniambia bana, njoo umepata kazi ya ITV Radio 1. Kwa sasa nikapima nikasema you know what, Clouds ni dream yangu, lakini kwa sababu huku Clouds wametaka nianzie kwenye gospel, acha niende kwanza ITV kwa sababu wana TV, nikafanya mauzo, nitengeneze jina kwa sababu ITV habari ilikuwa inaangaliwa sana na Radio 1 ilikuwa inasikizwa sana. Nikasema ngoja niende nikatengeneze kwanza jina kule Clouds nitarudi. Nakumbuka hiyo siku nilimpigia simu Gardner, niko pale Bamaga, namwambia na bro Nimeitwa kazi Radio 1 ITV. Alimind sana, alihuzunika sana. Of course ni mipango ya Mungu kila kitu, lakini yeye aliona kama yani hao wamekuchelewesha, nimeuleta demo zako karibia 5 6, wamesema yani wao walisuggest uanzie kwenye gospel, lakini anatamani kama Clouds wangeniwahi zaidi kabla ya ITV, kwa sababu ile kuanzia kwenye gospel ilikuwa ni kuanzia tu kufanyiwa majaribio, sio mkataba, sio ajira. Lakini kule ITV Radio 1 ilikuwa ni mkataba, ajira. Unaona, basi akahuzunika sana, lakini akaniambia hamna noma mdogo wangu, we nenda. Nikaenda zangu ITV Radio 1, akawa ananisikiliza kwenye radio, kwenye show zangu, ananifurahia. Kwa hiyo tumeendelea, basi baadaye ndio nimekaa pale ITV miaka 2, nikaanza sasa kufanya show ambayo inaendana na Clouds, inaendana na ujana na nini. Ndio baadaye Mwenyezi Mungu akanijalia, ndio Clouds wakaniita sasa. Lakini zile mara zangu 6 ambazo nazisemaga siku zote niliomba kazi Clouds nikapigwa chini, Gardner ndo alikuwa mtu behind. Yani alinisaidia kinoma noma. Yani alikuwa, yani alinisaidia kwa kunisaidia kistar. Na kuna interview moja nimeona Gardner alikuwa anaongea, anasema hakupenda kuishi maisha ya kistar kwa sababu ukiishi maisha ya kistar au ya kimaarufu kuna namna fulani inaweka gap kati yako wewe na watu ambao ulitamani wakufikie. Kwa hiyo you can tell Gardner alikuwa huu msiba watu wote wamejitokeza hapa ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu ya urafiki wake. Na wapo watu wengi sana amewashika mkono. Yaani ni mtu ambaye akisikia link kali umepiga atakwambia, mdogo wangu umeua sana kwenye hiyo link. Yaani bana nimepoteza brother mmoja. Nimepoteza mtu sana aisee. Nimepoteza mtu sana.
Okay, ukiangalia mafanikio yake unahisi yanaendana na kile ambacho alikipanda kwenye media kwa miaka yote?
Yeah. Sasa hapo kwenye mafanikio siwezi nikasema kusema kweli kwa sababu unajua binadamu wewe unaweza ukawa umejenga nyumba moja, umetupostia nyumba moja, lakini umejenga nyumba 8. Mshanielewa? Au inawezekana usiposti kabisa umejenga nyumba 10. Yes, lakini jana nilifanya interview na baba yake Gardner. Aliongea vizuri sana jinsi ambavyo Gardner ameweza pia kuisaidia familia yake. Na alisema baba, namnukuu, alisema wanangu wote ni majembe. Gardner ni mtoto wa pili kati ya watoto watano kama sijakosea. Alisema wanangu wote ni majembe, lakini Gardner alikuwa jembe langu. Yeah, umeona eh? Alisema kwamba, yani babake anasema kwamba mimi nilikuwa simuombi hela Gardner. Nitashtukia tu kwenye simu nina salio nimerushiwa au kwenye bank account nimefanyiwa transfer. Umeona? Alikuwa ni mtu mwenye upendo bana. Yaani hata kwa mfano safari za mikoani, mimi nimeanza kuwa na experience ya kuendesha gari kwenye mikoa kwa sababu ya Gardner. Yaani imagine maisha yalivyo. Yani nilikuwa from zero, nimekuja nimeanza kazi Clouds, Gardner ni brother yangu bado. Tukiwa tunaenda kwenye fiesta, ananiambia chukua ndinga hiyo endesha. Unaona, naendesha gari yake, umeona eh? Alikuwa na Discovery fulani hivi wakati fulani. Kwa hiyo bana, yani ni noma. Hata kuna picha moja hivi ambayo ipo sana kwenye mitandao ambayo Gardner nilikuwa niko kwenye trip, yani road trip na Gardner tumezipiga sana. Mara ya mwisho juzi tu, yani hamna hata miezi, kwenye msiba wa mzee wetu Lowassa. Nilikuwa na Gardner kwenye road trip yani. Yani bana, very sad I say.
Okay, kuna kipindi aliondoka Clouds na akarejea.
Yeah.
Wewe unaiongeleaje ile moment alivyoondoka? Kuna kitu okay, yeah.
Kuna hii picha basi kama mtaiona hii. Mtaichukua kwenye nani. Yeah,
Kuondoka kwake, lakini hata pia alivyorejea, wewe kwako mwanzo yeye alikupambania uje Clouds, umefanikiwa kuja Clouds, afu baadaye unasikia Gardner anaondoka. Ile picha ulionaje, na pia hata ulivyosikia amerudi ukaichukuaje?
Nilihuzunika sana. Nilihuzunika sana, lakini mimi nilikuwa na imani kwamba Gardner atarudi Clouds kwa sababu Clouds ni nyumbani. Sikujua ni kitu gani kimefanya yeye labda aache, kwa sababu at that time kama alikuwa anastaafu hivi. Baadaye akakaa kimya, baadaye kidogo tukamsikia tena amerudi kwenye radio, lakini hakurudi Clouds. Umeona eh? Lakini mimi bado nilikuwa naongea naye na nini, na nilikuwa namwambia bwana bro, mimi naamini utarudi tu. Hata Dozen alivyoondoka, yani kuna kitu changu kwenye moyo nilikuwa naamini kwamba yani hapa ni nyumbani na atarudi, tuendelee kuwa na timu yetu kama dawa.
Sawa, mtoto wake tunafahamu pia ni msanii wa Bongo Flava na by that time kipindi kile Malkia Karen anaanza kuimba muziki aliwahi kukuhusisha kwamba bwana msanii wa mtoto wangu ni msanii anafanya muziki wa Bongo Flava, tumpush kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Uliwahi kupata simu yoyote labda kutoka kwa Gardner?
Niseme ukweli kabisa, sikuwahi kupata au hata kuwa na mazungumzo Gardner kwamba huyu mwanangu mshike. Ushanielewa eh? Na kwa sababu mimi ni mdogo wake sana, amenizidi kila kitu, angeweza kuniambia tu bwana mdogo wangu wewe, Kuna mdogo wako mwingine huyu hapa, au kuna ndugu yako mwingine huyu hapa, mshike. Hakuwahi kusema hivyo. Na hata ukiangalia kwenye interview za Gardner, anachojaribu kuzungumza kuhusiana na Malkia Karen anavyosema, hata juzi nilikuwa naangalia interview moja, alikuwa anasema kwamba alikuwa anamuhusia sana mdogo wa yani Karen kwamba awe na uhusiano mzuri na media nyingine. Umeona, yani sio tu kwa sababu babangu anafanya hapa basi awe na uhusiano na Gardner. Alikuwa ni mtu mwenye busara sana, alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, na nafurahi kwa sababu sijawahi siyasemi haya kwa sababu tu ya kifo chake. Nimekuwa hata nikiyasema kwenye interview zangu, nimekuwa hata nikisema kwenye miaka wakati yuko hai, nikimpa maua yake. Man. Asanteni sana.